Waandishi wa habari, kwanza wale yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema tukaweza kukutana hapa leo hii katika muda huu katika shamra shamra za kuelekea kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Na pili, naomba nichukue nafasi hii kukushukuruni kwa dhati kwa kuitikia wito wetu na kuja kuungana nasi katika kuzungumzia siku hii ya mwanamke duniani. Itakumbukwa kwamba kila ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka ni siku ya mwanamke duniani, ambapo takriban mataifa yote ulimwenguni huadhimisha siku hii kwa kufanya shughuli mbalimbali. Huu ni mwaka wa 45 tokea siku hii kuasisiwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni siku ya kimataifa ya wanawake. Kwa hapa kwetu Zanzibar, siku hii imeanza kuadhimishwa tokea mwaka 1991 ikiwa ni mwaka wa 33 sasa. Ndugu waandishi wa habari, lengo la maadhimisho ya siku hii ni kutafakari hatua tuliofikia katika nyanja za maendeleo ya wanawake, kubaini changamoto pamoja na kupanga mikakati bora zaidi ya kufikia maendeleo ya wanawake katika sekta ya kiuchumi, kijamii, kisiasa pamoja na kuimarisha hali na ustawi wa wanawake na jamii kwa ujumla wake. Ndugu waandishi wa habari, sherehe za mwaka huu zinaadhimishwa na ujumbe usemao wekeza kwa wanawake kwa maendeleo endelevu. Napenda sana kurejea tena ujumbe wa mwaka huu ambao unasema wekeza kwa wanawake kwa maendeleo endelevu. Ujumbe huu unatoa msisitizo zaidi katika kuwekeza kwenye ubunifu kwa upande mmoja, na upande mwingine unasisitiza matumizi sahihi ya rasilimali na teknolojia kuwawezesha wanawake, kuwajengea uwezo zaidi wanawake na wasichana katika kuwapatia elimu, taaluma, ujuzi na rasilimali mwafaka zinazoendana na wakati tulionao ili zichangie katika kujiletea maendeleo yao. Pia ujumbe huu umejikita zaidi katika kuimarisha uchumi wa wanawake na maendeleo ya jamii kupitia mifumo ya fedha, mawasiliano na teknolojia, pamoja na kuweka mkazo wa kujikinga na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa kuepuka matumizi mabaya ya teknolojia. Aidha, uwekezaji huo uchochee katika kuinua kiwango cha maendeleo ya wanawake katika ushiriki na ushirikishwaji katika nyanja za kiuchumi, kisiasa, kijamii ili kufikia usawa wa kijinsia. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande mmoja Zanzibar tumekuwa tunashuhudia mabadiliko na mapinduzi makubwa ya uwekezaji kwa wanawake katika sekta ya uchumi, teknolojia, viwanda na siasa, ambapo kumekuwepo na hatua mbalimbali zilizofikiwa na zinazoendelea kuchukuliwa na serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar, wadau wa maendeleo na watu binafsi, ili kuhakikisha kuwa dhana ya usawa wa kijinsia na ukuaji wa haki na usawa wa kiuchumi unakuwa siku hadi siku kwa maslahi ya taifa letu. Kwa mfano, kwa upande wetu wa Zanzibar tumekuwa tukishuhudia uwekezaji mkubwa katika sekta ya siasa ambao unaonekana kukua siku hadi siku kwa kuwepo kwa utashi wa kisiasa katika kuimarisha demokrasia na ushiriki wa wanawake katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tumeshuhudia katika awamu ya 8 ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuongeza nafasi za wanawake katika baraza la mawaziri, lakini vile vile kuongeza nafasi za wanawake wateule katika baraza la wawakilishi, wakurugenzi, manaibu katibu wakuu, makatibu wakuu na wengineo, pamoja na makamishna na hata majaji katika mahakama kuu. Uwekezaji huu ni ishara kubwa ya ukuaji wa demokrasia na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 na malengo endelevu, yani SDGs. Ndugu waandishi wa habari, taasisi za utafiti zinaonyesha kwamba watumiaji na wawekezaji katika sekta ya kati ni wanawake ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakitumia teknolojia katika uzalishaji mali na hata uwekaji wa mifumo kupitia programu za afya, kilimo, uwekezaji katika sekta ya fedha, elimu na utambuzi, ambapo walengwa wake wakubwa ni wanawake, wasichana, vijana na watoto. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha mwaka 2023-2024, yani kuanzia Machi 2023 hadi Februari 2024, mamlaka za uwekezaji na taasisi za fedha zimeweza kuwawezesha jumla ya wanufaika 20,412 ambao wamepatiwa mikopo kwa Unguja na Pemba. Kati ya hao sasa wanaume ni 8,103 na wanawake ni 12,309. Wanawake oye!
wakiwemo watu wenye ulemavu, na jumla shilingi bilioni 24 milioni 152 laki 930,054, ambapo kwa upande wa Unguja bilioni 15 milioni 558 laki 2 elfu 10 623, na kwa upande wa Pemba ni shilingi bilioni 8 milioni 594 laki 719,431 zimeweza kutolewa na mamlaka za uwezeshaji kiuchumi, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kujipima na kuwawezesha wanawake kufikia haki ya usawa wa kiuchumi na usawa wa kijinsia nchini kwetu. Ndugu waandishi wa habari, kilele cha sherehe hizi kwa mwaka huu kinatarajiwa kufanyika katika viwanja vya mpira vya Kiungani Makunduchi katika wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo sherehe hizo zinakusudiwa kuwashirikisha wanawake kutoka maeneo yote ya Unguja na Pemba, kutoka wilaya zetu zote, na vile vile kushirikisha kada za wataalamu kutoka vyuo vikuu, waratibu wa wanawake na watoto wa ngazi ya shehia katika wilaya zetu zote, NGOs, vikosi vya ulinzi na usalama tutashirikiana nao, watu mashuhuri na wanafunzi na taasisi zetu za Chama cha Mapinduzi na vyama vingine tutaweza kushirikiana nazo. Mbali ya shughuli hizo, vile vile kilele hicho, mbali ya shughuli hizo, kilele chetu kutakuwepo na shughuli nyingine muhimu ikiwemo makongamano ambayo haya yametangulia kabla ya kilele chetu ambacho tutakiadhimisha kesho tarehe 8. Lakini vile vile tumeweza kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wanawake, kufanya ziara za kimafunzo, mashindano ya wanawake wajasiriamali katika kushindanisha bidhaa zao zenye ubunifu na matumizi sahihi ya teknolojia, majadiliano katika vipindi vya redio na television kwa kupaza sauti za kuleta usawa wa kijinsia. Ndugu waandishi wa habari, nipende sana kutoa wito kwa taasisi na wadau wengine wote kuzingatia umuhimu wa uwekezaji kwa wanawake katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa ili kufikia wigo mpana wa maendeleo endelevu. Na tutambue kwamba maeneo haya yanaweza kuwa na mchango mkubwa katika kubadili maisha ya wanawake kwa ujumla ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar. Pia kuweka mifumo bora ya matumizi ya teknolojia na ubunifu ili kukinga matumizi mabaya ya mifumo hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu na kizazi chetu cha sasa na cha baadaye. Aidha, tusisahau kuwa kwa kufanya hivyo kutasaidia katika kupunguza na kujikinga na vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa watoto. Hatua hii itasaidia kufanya kazi kwa ufanisi na kuleta mabadiliko ya maisha kwa wanawake na wanaume. Mwisho kabisa, nipende sana kumshukuru Rais wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa maendeleo makubwa na uwekezaji mkubwa ambao amefanya kwa wanawake, sambamba na kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake kubwa ambazo amekuwa akizifanya kwa maslahi mapana na maendeleo makubwa ya wanawake. Nipende kusema kwamba wekeza kwa wanawake kwa maendeleo endelevu. Mwanamke, teknolojia ya kisasa ni mkombozi wako. Naomba kwa pamoja tushirikiane katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani kesho tarehe 8 mwezi huu wa 3 katika wilaya ya Kusini, katika viwanja vya Kiungani kule Makunduchi. Kwa pamoja tusherehekeni. Nakushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.